Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha.
Ni hatari. Dada siku hizi ni wa moto, ana spidi.
Lavalava anasema kwamba uko kama mudoli yule wa bandia,
Kosea melody.
macho kama Kristoferi, yani tendendia,
Tanasha sasa hivi anazidi kuwa moto zaidi jamani. Yaani hapo kasika nafanya makusudi.
nikupeleke kwa mama baby Dangote.
Sika nafanya makusudi sasa hivi kana kataka kuonyesha utofauti wa Tanasha na Zuchu. Kwamba niangalie Mondi ambaye uliniacha mimi. Alafu nakimbilia kwa Zuchu.
Na huyo hapo nakuta kwa maneno ya wanawake, na hicho kigagura chako ulicho nacho
Pen paper. Hiyo pen paper nyuma ieleweki, mbele hapaeleweki. Flat screen, meza ya kioo.
una nyama
Angalia mtoto upaja, mtoto mzuri, bado mtoto ni shombe shombe na anajua na Kiingereza na Kifaransa pia anajua. Maneno ya Mange Kimambi na kanajua na Kifaransa. Katoto kako vizuri sana, hatari mno. Ana shape
kwa hapa, amejipaka mafuta mengi, alafu nipige picha, nataka ni post Instagram,
ngai zaidi. Toa lini ngoma?
alafu kwenye caption nasema kwamba leave me alone, I'm at work,
Msiniongee sana, niacheni, niko kazini. Kwa msema, umeanza nini unajitangaza? Yupo kazini.
alafu hashtag this is me,
Vipi? Lini sasa? Mbona zimu mwako ndio ukata?
kwamba niache.
Niacheni, nipo kazini. Kwa mkimwona yuko hivyo msijiulize.
Alafu hiki si ndo alikuwa amekivaa,
Juzi kati.
nikakwambia kwamba hicho ni cha moja kwa moja sijui nini.
Na hisi ndio chenyewe. Sidhani kama anaweza kawa anazo tu tofauti. Tofauti bana.
Ndo kale kale. Ndo kale kale yani.
Umeona shingo, hebu angalia shingo na hii. Naona tu twingi dada yuko vizuri. Au ni kale kale?
Kale kale.
Kapendeza lakini.
Sana. Diamond akiona hivi kweli Zuchu anaweza akasema bam.
Akaachwa. Ndio akaanza kaamba, wewe angalia. Angalia, angalia Tanasha. Lakini asivi sipo naye, nimekupenda wewe. Upunguze maneno. Mimi mtu nikipenda nimependa kweli. Sasa hii mtu tu kitu wazi tu Tanasha, Zuchu. Posti picha yako ya hivi na huyu hapa posti. Nani atakayeongelewa sana? Lazima tuongee ukweli. Mimi nimekupenda. Sio kwamba nakuchezea. Kwa hiyo maana yake asili kashakuwa moto sana kwa kweli. Katoto ka moto. Katoto lito. Tayari mnaongela sana ise. Zuhura Kopa. Nani? Tanasha Donna.
Huyu hapa akaja akasema kiliti mama. Kiliti. Kwa sababu kwamba mwito linda. Mwito linda. Kwa sababu kwamba watu wa kuzoom, this is time for the meeting.
Okay.
Kwamba watu wa kuzoom, it's time for the meeting.
Kwa kikao kianze. Tuanze kuzoom. Mmeona nini? Sasa hapo utaona nini jamani tukizoom, yani hata isaidie. Hata isaidii chochote. Tuzoom lakini hamuoni chochote, hamuoni ndani. Bado mtamwacha vile vile mtoto wa watu.
Sasa kwamba hii mambo ya kupiga picha uchi utaacha lini Tanasha Donna? Tafadhali.
Wanamuomba aache, apunguze. Wanaambia wewe si Muislamu kabisa. Mbona unafanya hivyo? Lakini Tanasha anakuambia dini ni tofauti na, yani wewe moyoni mwako dhamira yako kuvaa ile nguo ilikuwa ni nini? Unaweza kuta unavaa nguo ndefu unajistiri lakini bado
Anasema Mungu nani Dr. Maka asema kwamba Mungu ana vingi vya kuangalia kiachilia mbali mavazi.
Sawa? Kwamba wewe kipindi unavaa nguo ulikuwa na dhamira gani?
Lakini hata kama ni dhamira, ngoja nikwambie. Ya maneno ya binadamu bwana, na hata watu watakuja pia wapigwe gharika kwa kugeuza mambo.
Okay.
Kwa kugeuza, yani mtu unaona bwana unashambuliwa bwana, umevaa nguo sijui. Jamani mimi simsemi Tanasha, ila anasema tu kuna watu ambao wanatumiaga maandiko kujidefense.
Okay.
Mtu anasema hivi, Mungu ana vingi vya kuangalia ukiachilia mbali maandiko. Sasa uachilie mbali mavazi wakati vazi lako hilo linaonyesha kabisa wewe unatenda dhambi. Alafu unasema eti mimi dhamira yangu ilikuwa ni nini?
Kama nivaa tu kujifurahisha.
Hamna kitu kama hicho.
Wakati Mungu anasema kwamba anaagiza, anasema kwamba wewe kwa mfano wewe mtu akivutiwa na wewe kwa jinsi ulivyokaa, basi wewe yani kujiweka mapaja nje ama nini nini, mtu akakutamani sasa, manake umetenda dhambi.
Tutakutambua. Wewe uliyemuingiza mtu dhambini kwenye dhambi ya kutamani, hata wewe pia umetenda dhambi. Haijalishi dhamira yako ilikuwa ni mitindo, Haijalishi dhamira yako ilikuwa sio kutendesha watu dhambi, lakini tayari wewe umeshakuwa chanzo cha watu kutenda dhambi, maana hata wewe unatenda dhambi.
Wanarahisisha Mungu eti Mungu atasema kwamba dhamira yake haikuwa hivi.
Dhamira yake
Labda, lakini huwezi jua, lakini hapo ni kawaida, yani mtu kama umevaa vibaya ukasababisha watu wakaanza kutamani kufanya kitu fulani, ungepata mwanamke mimi huyu aise, ingekuwa ni hatari sana.
hamna. Lakini Tanasha kapendeza.
Yeah, of course kapendeza. Na siku nyingi hakuna mtu ambaye anaweza kavaa nguo hivyo hivyo afu asipendeze. Unafikiri kuna mtu anaweza kavaa hivyo asipendeze? Eh?
Hapo Mwafrika.
Alafu Mwafrika, yani kwamba amejiachia hivyo. Sio mtoto aje kapendeza. Yani lazima utasema, kwa sababu utaulizwa kwa mfano kapendeza nini? Wewe hapo ukiulizwa kapendeza katika nguo gani? Utasema ni kanguo kale ndo kanipendeza hapo. Kwa sababu kimkoti kile ndo kimefanya apendeze.
Kamkoti.
Kwa maana yake kuna kilichofanya ukasema amependeza, huenda ni upaja ule, yale mahips na sio kwamba akapendeza huyu. Mtoto siku hizi unapendeza huyu, kumbe kwa sababu ameonyesha sehemu zake fulani ambazo ni nyeti.
Kwa ange post hapo amevaa hijabu.
Kavaa nguo siku hizi dini imeshamuingia huyu naye huyu. Yaani sasa navaje hivi sasa siku hizi naye. Wakati ndio unatakiwa uvae hivyo, yani kujistiri kama mwanamke wa Kiislamu. Tanasha Donna Oketch tokea 254 Mama NJ.
So huyu hapa baada ya kusema kwamba Tanasha utaacha lini kupiga picha za uchi, huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hapo kwamba hapo kasema yupo kazini. Kazi ni kazi bwana.
Na usimuulize. Usimjudge. Yeye
Ndio maana tu mwenyewe amejiwahi. Akasema leave me alone.
alijua wapo. Alijua wapo hivyo. Umeshakuwa si mtu gani? Si nini nini unavaa ovyo ovyo. Hata siku hizi ogopi maandiko yanasemaje? Kwa sababu kama niache nipo kazini. This is me. Mbona alikuwa ameenda kushoot video hapo labda kazini. Ipo location anaandaa majitu jitu maniaje kuja kukimbiza. Hatari, mambo ni hatari sana. Sisi tunakupenda hivyo hivyo tena tutafanyeje? Tushakupenda, tukazaa na wewe sana namna.
Ndio kwamba utajuaje alispend money, kwamba utajuaje alispend money on her body before alijifunga sana. Saa hii ni plastic na silicone, lazima aflex.
Kwa lazima
Kwamba wewe unasema kwamba hivi utaacha lini kukaa uchi, utajuaje kwamba alispendi pesa kutengeneza mwili wake?
utajuaje kama alitumia pesa kutengeneza mwili wake?
Mwanzo alijificha, lakini sasa hivi ni plastic na silicone.
Alikuwa anajificha si kwa lazima ajionyeshe kwamba niko hivi sasa hivi. Kwa hiyo yuko proud.
Nilitumia hela.
Kuwa hivi, msichukulie poa, niko vizuri.
Sasa kwamba Zuchu amejishindia na mwili wake original. Zocha kwamba Tanasha Donna Oketch ni fuck tu.
Shape fake. Kila kitu fake. Na hata hivyo fake ndo watu wanataka siku hizi. Mtoto ana shape. Na ndo tunataka wakina Zari, kina Hamisa, kina Tanasha ambao wana mashape fulani hivi. Kwa akiwa na mwili mdogo asipo kwamba mwili hana nyama huyu mwanamke.